Hebu Shabani, tutoe tongo tongo za macho tupate kuona, kama sio tongo koko za masikio tupate kusikia. Hivi kwa nini anapotamkwa mjasiriamali ama wanapotamkwa wajasiriamali, kundi kubwa linakuwa wanawake na sio wanaume?
Naam. Ndio.
Wanaume wao hawaoni kwamba nao ni sehemu ya ujasiriamali? Yaani hata ukienda kwenye wanawake wanawake, sisi tunakwama wapi?
Yeah. Kwanza kwa research, matajiri wengi wanaofanikiwa ni wale wanaotumia wanawake katika biashara.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wanawake pia, wanawake wana mambo mengi sana. Unajua wanawake ndio wanalea familia, wanawake wana ni waaminifu sana. Na ndio maana hata katika mikopo kwa mfano hii ya halmashauri, watu wanaopewa mikopo kwa mfano vijana wanawake wanarudisha kwa wepesi zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo sisi tuna changamoto fulani pia ya uaminifu. Lakini wenzetu wana nidhamu sana. Kwa hiyo ndio maana inakuwa ni inavyozungumza swala la ujasiriamali, ni mtu anakuwa jasiri. Unajua kuna tofauti kati ya ujasiriamali na mfanyabiashara.
Okay.
Kuna tofauti pale. Jasiriamali ana sifa nyingi sana ukilinganisha na mfanyabiashara. Kwanza lazima awe jasiri, aweze kuthubutu.
Okay.
Sehemu ambayo anaona kwamba mwingine anasema hapa haiwezekani, yeye inawezekana. Sababu mfanyabiashara ni yule anayekopi na kupesti, anafanya biashara hii baadaye anapata faida.
Anahama.
Lakini mjasiriamali anaangalia kwanza demand ya wateja, mteja anahitaji jambo gani. Kwa hiyo anatengeneza ile changamoto ya mteja, yeye anaifanya kuwa fursa. Asisubiri kwamba kama hakuna changamoto maana yake hakuna fursa. Kwa sababu kama ndio maana ukienda kwa mfano mikoa ambayo ina wajasiriamali wengi, kwa mfano Kilimanjaro, kule fursa zimeshapunguzwa. Ukitoka sema nitoke Kahama nikafanya biashara Kahama nani Kilimanjaro, inawezekana changamoto nyingi tayari zimeshatatuliwa na watu ambao tayari wamekaa muda mrefu maeneo yale. Kwa hiyo pia wanawake wana fursa hiyo, kwa sababu wanajitoa sana, wanapambana. Inawezekana pia na masuala ya mahusiano imeshawachanganya kule. Kwa hiyo lazima tu atoke pale awe mjasiriamali. Lakini pia mjasiriamali watu wamezoea kuwa ni kuona kuashumu kwamba ni watu wadogo. Sio hivyo. Wote hao matajiri wakubwa kina Mo Dewji ni wajasiriamali. Unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa ukawa mjasiriamali, au ukawa mfanyabiashara mkubwa usiwe mjasiriamali, ukawa mfanyabiashara mdogo ukawa mjasiriamali, au ukawa mdogo na usiwe mjasiriamali. Kwa hiyo pia haya ni masuala tu ya mindset ambayo watu wote wanatakiwa wajengewe kwa ajili ya kuweza kushindana. Biashara sasa hivi na nani, biashara ni ushindani sana. Kuna data techniques. Kuna baadhi ya maeneo mengine kuna mkakati maalum kabisa ya kuwasaidia hawa wajasiriamali kwamba hili kundi tunataka baada ya either mwezi, baada ya mwaka watoke level moja kwenda level nyingine.
Okay.
Kwa mfano huyu anauza miwa kila siku anatembeza mtaani. Itafikia wafikia sasa afanye packaging, azichakate zile miwa, badala ya kuuza miwa kama malighafi auze kama bidhaa. Na ndio target yetu sisi kwa mfano GS1 Tanzania tunachohamasisha watu wasajili barcodes katika bidhaa zao. Ni lengo kwamba warasimishe zile bidhaa zao.
Okay.
Kwamba badala ya kuziuza kama malighafi waziuze kama bidhaa. Na ndio target hata kuwahamasisha wajasiriamali wasiuze malighafi, wauze bidhaa. Mtu kwa mfano Kahama kuna potential ya mchele, kuna potential ya mahindi na kadhalika. Badala ya mkulima kuuza mchele kama ulivyo, ni bora akauchakata vizuri, akapata mafunzo SIDO, akapata taasisi mbalimbali za serikali, akapata weledi wa kufungasha ile bidhaa zake, akaweka labeling, akauza bidhaa. Sasa shumu kwa mfano kilo ya mchele inauzwa labda kwa shilingi 1000 mtaani. Lakini ukienda supermarket inauza takriban shilingi 2000. Kwa hiyo yule anauza nani supermarket anauza kama bidhaa, hauzi kama malighafi. Kwa hiyo ndio fursa ambayo wajasiriamali wanatakiwa wazitumie pia, kurasimisha bidhaa zao na waweze kuuza bidhaa, wasiuze malighafi. Kwa hiyo lazima wabadilike pia kisaikolojia na kuweza kuendana, ku accommodate na dunia inavyokwenda.
Sasa rejea pale nilipouliza, nini kinawaponza wanaume?
Yeah.
Ni kujikweza. Hatuwaoni wakitengeneza pilau sijui nini sijui manjala sijui pilau masala, wakitengeneza iriki, wakitengeneza giligiliani, wakifungasha.
Pilau masala, pilau masala,
Huo ujasiriamali watu waoni ndo kule kujikweza kusema sisi wanaume tu, ama ndo nini? Ama tunaona sio kitu inaweza tutoa.
Na ndio maana kwa mfano tamasha hili tunalifanya pale uwanja wa Magufuli, tumealika wafanyabiashara wajasiriamali nchi nzima.
Okay.
Mtu akija pale atakuja kujifunza. Kuna wajasiriamali wanaume pale wanauza spices, wanauza viungo vya pilau, wanauza asali na kadhalika. Lakini kwa mtu akija pale anapata exposure. Kumbe inawezekana hiki jambo nilikuwa naliona ni gumu, kumbe ni rahisi zaidi. Kwa mfano kuna watu wana michezo ya watoto pale mingi sana. Kuna jumping castle na nini inafanywa na wanaume wa maeneo mengine. Kwa mtu akija pia pale anajifunza kwamba kumbe inawezekana nikifanya hivi nitapata faida kubwa ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo sisi kinachotuponza inawezekana wakati mwingine ni tamaduni tulizoishi, mila zetu tokea tukiwa wadogo.
Hususan watu wa kanda ya Ziwa. Kuna baadhi ya vitu tunaweza kufanya na kuna vingine hatuwezi kufanya. Lakini biashara haiko hivyo. Biashara lazima uangalie mteja anahitaji nini. Anahitaji nini, solve ile changamoto yake, utapata faida. Kwa hiyo lazima pia tamaduni zinatukosti, lakini wakati mwingine unataka kufanikiwa lazima uende against na matakwa yako wewe binafsi. Lazima uangalie hili jambo itakuwa liende kwa hali yoyote ile. Kwa hiyo lazima uwe creative, uangalie wateja wako wanataka nini alafu lipeleke mbele.
Okay, ni ufafanuzi mzuri ambao tunaupata kutoka kwake Bwana Shaban.
Naam.
Lakini bado tulikuwa tunawatazama hawa wajasiriamali ambao ninyi mmeenda mbali zaidi, mmeona mleta maonesho haya kwa ajili ya kuwapa nafasi ya kukua zaidi. Tutazame watu ambao wanatamani kuingia katika masuala ya ujasiriamali.
Ndio.
Watakuja wengi katika maonesho kwa mfano.
Naam.
Wengi kuja kujifunza pale.
Naam.
Lakini malalamiko mengi hasa kwa kundi la vijana, wakati mwingine tumewazungumza wanaume hapo kwamba wajitokeze kwenye shughuli za ujasiriamali, pia wanawake wanajitokeza sana. Lakini tukizungumza nao kwa lugha nyepesi tu mtaani, wengi wao hutupa lawama kwa serikali, lakini wengi wao hutupa lawama kukosa support, kwa maana ya wapi waanzie, wapi wapate mitaji, nani awashike mkono kuhakikisha kwamba wanajihusisha na masuala ya ujasiriamali na hatimaye wanajikwamua kiuchumi.
Kwa mfano kwa hapa Kahama tuna fursa ya kipekee nchini. Tuna kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi kipo Kahama, ambayo ni one stop center ambayo imekusanya taasisi mbalimbali za serikali na sekta binafsi ambazo zinahudumia wafanyabiashara, taasisi za mikopo, za mafunzo, za urasimishaji na kadhalika. Kwa hiyo pia kwa upande wa Kahama ni fursa ya wao kutembea kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi Kahama. Watapata jinsi gani ya kuanza. Wanaweza wakaenda SIDO, wakaenda GS1, wakaenda taasisi za kifedha, wakaenda kuna self microfinance, zote zile wakanufaika. Lakini pia katika biashara na ujasiriamali kuna vitu vitatu wana saikolojia nani wana falsafa wanasema kuna watu, kuna wazo la biashara na kuna fedha.
Ndio.
Sometimes sio lazima uvipate vyote kwa wakati mmoja ili uweze kusonga mbele. Inawezekana kuwa na fedha na hauna wazo la biashara na wala hauna watu. Inawezekana ile fedha isikusaidie. Ukawa na wazo la biashara, hauna wazo la biashara na wala hauna watu. Inawezekana isikusaidie. Kwa hiyo ukakosa kingine.
Yaani unaweza ukawa na kimoja ukakosa kingine, unaweza ukawa na viwili ukakosa kimoja, kutegemeana na hali.
Yeah. Naam, sasa wengi unakuta kwa mfano sisi vijana tukishakosa fedha tunaona tumekwama, tumekwama kabisa, hatuwezi kusonga mbele. Wakati tuna watu wengi na tupo katika cycle na tuna mawazo ya biashara. Tunashindwa kutumia ile mawazo ya biashara na hawa watu kwenda kumove, kwenda mbele. Kuna watu wanaitwa malaika nani, wafadhili wa malaika. Kuna watu wana fedha lakini hawana mawazo ya biashara. Wanachotaka ni vijana kuwa wabunifu, kuwa mbunifu kwamba naweza nikafanya kitu fulani na nikapata faida. Lakini cha msingi pia tuanze kwa udogo tulionao. Sio lazima ukaanza na mtaji wa milioni 10. Unaweza ukaanza na mtaji wa 500,000 au ukaanza na shilingi 50,000. Cha msingi ukiwa committed, ukatunza kungu zako vizuri, ukawa na nidhamu ya fedha, itafikia wakati utakwenda. Sababu biashara pia ni kama mtoto, anaanza kidogo, anakwenda anakuwa, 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 anakuwa. Kwa hiyo pia lazima pia tufundishe jamii zetu zinazotuzunguka kwamba sio lazima uwe na vitu vyote ukaweza kuanza biashara. Unaweza ukaanza na kitu kidogo ulicho nacho ukaanza. Mwingine ana smartphone.
Haya.
Na kwenye smartphone kuna fursa nyingi sana za kiuchumi katika kupitia teknolojia za kimasoko. Kwa hiyo usitumie smartphone yako ukagenerate fedha. Mwingine ana marafiki wengi, inawezekana wana connection, wengine wapo katika makampuni na kadhalika. Kwa hiyo usiulizie fursa za masoko kupata tenda kule, kusupply sabuni, kusupply nini, keki za birthdays na kadhalika. Kwa hiyo kuna vitu vingi unaweza kaangalia kwamba taasisi fulani labda ya fedha wana changamoto fulani. Mimi nikaenda nika volunteer mwanzoni, nikatoa ile service bure. Baadaye wataangalia umuhimu wangu mimi. Kwa hiyo kama kuna nani nitachip, nitafanya biashara. Kwa hiyo wakati mwingine lazima pia tuwe aggressive, tutafute masoko, tutafute fursa kwa nguvu. Fursa zijilete. Hauwezi kuja kuambiwa kwamba bwana Mlele nani, bwana diwani, kuna fursa hii hapa chukua.
Hakika.
Sababu kuna watu wengi wanahitaji. Kwa hiyo lazima tuzitafute kwa nguvu. Kwa hiyo serikali na support, tusilaumu sana serikali. Serikali ina mambo mengi sana.
Yeah.
Lakini the way unavyojiposition wewe, serikali inakuona, itakushika mkono. Kwa mfano umefanya biashara yako, umetunza mahesabu yako vizuri.
Tutarudi hapo Shabani kuzungumza nawe juu ya mipango hiyo.
Yeah.
Tuko nawe mpaka pale saa 4 kamili. Bana, tunazungumza leo Shabani juu ya tamasha la ujasiriamali hapa Kahama. Ni tamasha la aina gani? Limelenga watu gani? Linafanyika wapi? Litafanyika kwa muda gani hasa?
Hii tamasha la wajasiriamali si Kahama tu, ni kanda ya Ziwa.
Kanda ya Ziwa, yes.
Kana ziwe.
Tumehamasisha wajasiriamali wengi sana nchi nzima kushiriki. Tunao watu kutoka Dar es Salaam, Zanzibar wako hapa, wengi Mwanza, Dodoma na kadhalika wako hapa.
Wala Zanzibar akija na supu ya pweza wale.
Yeah. Kwa hiyo
Zinabebeka zile fursa hii.
Halua halua.
Alua alua kidogo. Naam.
Kwa hiyo hii tamasha ina mambo mengi. Kwanza inaanza leo tarehe 9 mwezi wa 5 hadi tarehe 15 ambayo itakuwa ni Jumapili. Kwa hiyo tamasha litakuwa na vitu vingi sana. Cha kwanza tutakuwa na kongamano la vijana, ndio maana tukasema tunazungumzia vijana pia waweze kutambua fursa. Kesho tarehe 10 tutakuwa na kongamano kubwa sana pale uwanjani na vijana kuzichangamkia hizo fursa. Tutakuwa na majadiliano makubwa sana kujadili fursa mbalimbali za uwekezaji Kahama na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Kwa hiyo tunakaribisha wajasiriamali hususan vijana kushiriki kwa wingi.
Okay.
Lakini pia tunahamasisha utalii wa ndani. Tunajua Kahama pia kama ilivyokaa tu kimkakati ina masuala ya utalii. Kwa hiyo pia watu kuna mtoko pale sasa, mtu aje pale alete watoto wake, kuna michezo mbalimbali, kuna majumping castle, kuna bembea, kuna kichwa kinachozungumza peke yake kiko pale, tuna ngamia. Lakini pia kuna taasisi nyingi za kifedha ziko pale, kuna taasisi za utalii pia. Watu wa maliasili, kwa Wizara ya Maliasili itakuwa pale. Watu pale watakuwa na vitu vyao vingi sana kutoka sijui TANAPA, kutoka Sanane Mwanza, na watakuwa pale kuhamasisha utalii. Na kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais anazungumzia leo tu kwa sasa hivi ndio trending kubwa Tanzania. Kwa hiyo na sisi pia tutakuwa tunazungumzia hilo, watu tuhamasishe pia kushiriki utalii wa ndani.
Naam.
Tusisubiri tu wageni kutoka nje kuja kutalii ndani wakati sisi hatuendi kutalii. Kwa hiyo tunataka bwana ndio bwana nenda kuna utalii pale saa 8.
Ndio.
Lakini pia tuna Kigosi hapa.
Kigosi moyo wosi tu hapo karibu.
Tuna Rubondo. Kwa watu wakatalii pia. Kwa hiyo tutakuwa tunahamasisha hizo mama ni fursa za utalii. Lakini pia kuna utalii wa mashambani. Kuna watu wanafanya kilimo kikubwa kizuri cha tumbaku kule Ushetu, Tabora na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo pia unaweza mtu akaenda kutalii mashambani akajifunza kule. Kwa hiyo kuna minsi nyingi za kutalii. Kwa hiyo pale uwanjani tunachokifanya sisi, kutoka kuna mambo mengi. Kuna burudani kwanza.
Ndio.
Na kuna watu wa mabaa wengi sana tumewalika wa hapa Kahama na wengine nje ya Kahama. Kwa watu kutoka Chato na mabaa yao watakuja hapa. Na ni shangwe mchana na usiku.
Mchana, yeah, okay.
Kwa hiyo watu katika hii wiki nzima mtoko utakuwa ni pale uwanja wa Magufuli. Tunapata burudani mchana na usiku. Lakini na hayo mafunzo ya kuwajengea uwezo wa wajasiriamali. Na kama tulivyozungumza kwamba tumealika wajasiriamali wa aina zote, wale wadogo kabisa mpaka wale wakubwa. Kwa hiyo wale wadogo pia tutakuwa na mazingira maalum, tumeandaa sessions ya kuwafanya wa improve biashara zao. Tutakuwa tunatengeneza utaratibu wao kwamba wajifunze kwamba tunataka sasa na wewe uwe rasmi. Baada ya muda fulani usiuze kama bidhaa kama zilivyo, usiuze malighafi kama yalivyo.
Ndio.
Boresha, tutakuwa tunawajengea uwezo pale pale.
Hebu nitoe ukungu ambao niko nao.
Yeah.
Hivi kundi la madini huwa alipo kwenye wajasiriamali? Watu wapate pale. Sijaona ukilitaja.
Watu tunawalika, na ndio maana pia tunatumia hamasa kama hii kuwahamasisha wajasiriamali mbalimbali. Wajasiriamali ni kada zote, waweze kushiriki pale, waje wajifunze, watangaze bidhaa zao. Pale pia unaweza ukauza lakini ukajitangaza. Unajua wakati mwingine mtu anaweza kaja pale, kwa mfano siku ya kwanza hana fedha, lakini akaona kitu akawa interested kukinunua, kesho atakuja na fedha. Kwa hiyo pia tuhamasishe watu wa Kahama waje wajifunze, waje wanunue, lakini pia wahamasishe kushiriki zoezi la sensa linalokwenda kufanyika tarehe 23 ya mwaka huu. Sababu hili ni zoezi la kitaifa na sisi wadau tumehamasishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu tulizungumzie.
Ndio.
Lazima tuhamasishe watu pia kushiriki katika zoezi la sensa tutakwenda kufanyika kwa ajili ya maendeleo ya taifa yetu. Zoezi la sensa, lakini kuna masuala ya utalii wa ndani na kadhalika.
Okay.
Kwa kuna mambo mengi sana pale uwanjani tutakuwa tukiyajadili kwa lengo la kuchagiza maendeleo kwa wananchi, hususan wajasiriamali wadogo waje wajifunze. Lakini pia kwa watu wana taasisi zao, wana makampuni, waje pale wajitangaze.
Okay.
Waje pale, weka banda lako pale, utakuja tutakupatia utaratibu wa kujisajili, utajitangaza kwamba unafanya shughuli gani, unapatikana wapi. Sababu biashara ni matangazo, na ndio maana Gold FM inatusaidia kutangaza bidhaa zetu mbalimbali. Kwa hiyo ukija pale itakuwa kama ni one stop center ya muda mfupi ya wiki moja. Kwa nikitaka kuwapata labda nani JS1 nawapata sehemu fulani na wafuata. Yeah.
Tuko na Shaban Mikongoti na tuna tamasha la wajasiriamali kanda ya Ziwa. Unajua si tu kwenda kuuza bidhaa, lakini pia kwenda kufanya networking.
Ndio.
Yeah.
Unatengeneza network kubwa sana ya mzunguko wa biashara yako.
Ndio.
Leo unaweza kukuta una soko hapa Kahama, lakini mkabadilishana masoko na mtu ambaye yuko Kigoma, mkabadilishana masoko na mtu ambaye yuko Mwanza, mkabadilishana masoko na mtu ambaye hata anatoka Dar es Salaam amekuja hapa kwa ajili ya kuona fursa.
Ndio. Na kabisa. Swadakta.
Just imagine mtu anatoka Dar es Salaam zaidi ya kilomita 1000 na upuuzi huko, anakuja hapa tu kwa ajili ya yeye kupata naye nafasi ya kushowcase ama kuonesha zile bidhaa zake. Turudi hapa tukupe nafasi kama una swali lolote kuhusiana na tamasha hilo, lakini Kuzungumza mengi zaidi. Kwa hapa mpaka pale saa 4 kamili tunayo mengi mengi sana ya kuzungumza nawe. Hapo baadaye leo gulioni watasikika ndugu zetu kutoka Little Mo, duka la kisasa kabisa hapa mjini Kahama.
Little Mo.
Ulikuwa ukizungumza Shabani kwamba halibagui.
Halibagui. Sababu hii ni kwa watu wote. Tumesema ni tamasha la wajasiriamali kanda ya Ziwa, maanake ni kila mmoja, ushajua wewe ni mjasiriamali, maanake uko involved katika hili. Na ndio maana tukasema lengo la tamasha sio kuonyesha tu biashara, lakini pia ni kuwasaidia wale ambao wana uwezo mdogo, aidha katika kumanage biashara zao, tuwapatie huo uwezo. Lakini pia kuna taasisi za kifedha pale. Kwa hiyo akija inawezekana kuingia na changamoto za kifedha watapata solution pale. Kwa hiyo pale kwa mtu ambaye anakuja pale ana level fulani, ni taasisi au ni kampuni, kuna gharama za ushiriki atalipia hata kwa ajili ya hizo service.
Okay.
Lakini kwa mtu ambaye pia hana uwezo kabisa, labda anauza karanga, anauza mahindi na nini, hana uwezo.
Oh yeah.
Kwa akija pale tuwapatie utaratibu. Sisi tunataka pale kila mmoja afili kwamba hii ni platform ya kuwasaidia watu.
Okay.
Sisi tuna solve changamoto ya masoko kwa upande wa wajasiriamali. Kwa hiyo tuna solve kwa wote. Na ndio maana tumeandaa hii platform ni kama official launch ya tutategemea kuwa tunafanya tamasha kila mwisho wa mwezi. Kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunaita Kahama Super Sokoni, ambayo itakuwa ni supermarket ya wajasiriamali sasa.
Okay.
Kwa hiyo ujisikie, yani ukitaka kuja kufanya biashara, wewe njoo kwetu sisi tutakutengenezea nani, tutakutangaza. Maana yake itakuwa ile platform inafanyika mchana na usiku. Itakuwa kila weekend ya mwisho wa mwezi tunafanya Kahama.
Okay.
Kwa hiyo nataka tutumie hii fursa, serikali yetu tunahamasisha maendeleo na watu kufanya kazi. Kwa hiyo mtu akishafundishwa kwa mfano kufanya biashara, afanye biashara. Asipate changamoto kwamba na changamoto ya masoko, akija pale atanunua. Kwa mfano jana watu ambao tumeanza kupokea wajasiriamali kutokea juzi, wengi sana hususan wa mikoani wako pale wanachangamkia fursa.
Okay.
Tulikuwa hatujaweka hata matenti, mtu anashajiposition anafanya biashara pale. Kwa hiyo wanajiongeza.
Watu wanajiongeza kaka.
Kuna dada mmoja kwanza amefika ana viungo kutoka Dar es Salaam, kafika pale hatujamaliza kila kitu, yeye shaweka meza yake pale anauza chai na kadhalika. Kwa hiyo ndio fursa.
Safi.
Kwa watu kama pia watumie hii fursa.
Safi kabisa.
Yaani mambo kama haya hayafanyiki kila siku. Kwa hiyo ukija pale utajifunza, lakini utatumia fursa ya watu.
Shabani, mmejipangaje sasa wakati mnaendelea kuwapokea wafanyabiashara na wajasiriamali katika maonesho hayo, katika swala zima la ulinzi, kuna watu wanakuja na mali zao, lakini pia katika swala zima la miundombinu, mfano masuala ya toilets na vitu kama hivyo, kwa maana ya kuendelea kutunza mazingira, tunaamini pale kutakuwa kuna mkusanyiko wa watu wengi sana.
Yeah. Naam. Sawa. Ndio.
Yeah.
Sisi tulichofanya kwa upande wa ulinzi, tumetoa taarifa katika mamlaka husika, jeshi la polisi, OCD ametusaidia sana, ametupatia watu. Kwa hiyo tutakuwa tuna ulinzi pale. Lakini pia tuna vijana wetu wa scout wako pale, watatusaidia kumanage watu masuala ya ulinzi. Masuala ya usalama na nini, masuala ya afya na nini yako vizuri. Watu wafika pale utaratibu umesha uko arranged.
Okay.
Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri. Sababu tunafanya biashara na usiku, lazima mambo kama hayo tuyaweke sawa. Na kama tukishasema ni tamasha la wajasiriamali, maana kwamba hata sisi pia lazima tuwe smart, na sisi tuko smart katika hilo. Tunachotaka watu wape wajifunze. Tunajua Kahama imekosa haya matamasha kwa muda mrefu. Sasa tunataka sasa tuiamshe basi Kahama iweze kukompiti na matamasha makubwa na 877, inawezekana. Na Mungu akijalia.
Watu wanaopita hao wengi hao.
Yeah.
Maana mtaji ni watu unajua.
Mtaji ni watu.
Mtaji ni watu.
Lakini pia watu wafahamu hizi ni shamla shamla. Tuna target ya kufanya maonesho ya kimataifa Kahama.
Bana, safi
Okay.
Kwa hiyo hapa tunakwenda ni maandalizi tu ya awali awali.
sana.
Na ndio maana watu wengi wanakuja sababu Kahama kuna fursa. Lakini tunajiandaa, tumepata experience, tumeshiriki Sabasaba, tumeshiriki Nane Nane. Lakini si tumekuwa maorganizer katika matamasha mengi nchini. Kwa hiyo tuna uzoefu wa kutosha, connection nazo nyingi. Kwa hiyo tunajiandaa kwamba Kahama sasa iwe ni giant, iwe ni center ya kufanya maonesho makubwa, tushindane na Sabasaba. That's our target. Na tuko vizuri. Tunachotaka tu wadau waendelee kutusupport. Watu waendelee kutusupport. Mambo kama haya yanahitaji sana commitment ya wadau, sababu hamwezi kufanya watu wawili na au watatu mkalifanikisha jambo kama hili.
Okay.
Ndio maana pia tunashiriki, tunashukuru Gold FM kwa kulibeba.
Oh yeah.
Najua mambo kama haya yana watu wake pia, watu wa promotion, watu wa marketing mnahitajika sana. Kwa hiyo lazima tushirikiane na wadau ili tufanye mambo makubwa zaidi.
Kabisa.
Kama ni kubwa, ni kubwa, lazima endelee kuwa kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo lazima na mambo yake yawe classic. Na ndio maana matamasha yetu yanakuwa ni makubwa sababu ya nature ya Kahama ilivyo.